Karibu ndugu mtazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na elimu yetu ya tiba. Siku ya leo tunataka tupeane elimu ya kuhusu kuachia, ya kuhusu kuachia. Kuachia nini? Yani nataka nizungumze. Kuna watu ambao wanakuwa ni wazito sana kusahau kwamba ameachana na mpenzi wake. Unaweza kuwa umeachana na mpenzi wako, au mtu kakufanyia kitu kibaya, unataka kulipiza kisasi, au kuna kitu unakifikiria fikiria, yani kikutoke katika moyo wako na maisha yake. Kwa sababu unachotaka kusema, ukiishi katika maisha haya unakuwa ni mtumwa, unakuwa ni mtumwa mwenye ambaye unawaza kila wakati jambo ambalo linakufanya linakupotezea muda wa kufanya jambo la kuendeleza maisha yako. Unawaza jambo hili moja. Sasa nimepata kesi nyingi sana, unakuta mtu akwambia, bwana, mimi nimeachana na mpenzi wangu, lakini roho yangu haikubali kama nimeachana naye, roho yangu inakataa kama yule siko naye tena. Kwa sababu wewe tayari ujue kwamba yule mtu anaweza kuwa, kwa nini usimsahau? Unaweza kuwa kuna vitu kabla ya kuwa naye au wakati wa mapenzi yako alikufanyia, alikuendea labda kwa mganga akakufanyia mambo magumu, mambo mabaya ambayo yakakufanya wewe sasa ni mtu ambaye uendelee kuwa ni mtumwa kwake, yani mtumwa wa mawazo, mtumwa wa fikra, mtumwa wa mapenzi na mtumwa hata wa mambo mengine ya kibiashara. Kwa hiyo hata kwenye biashara kuna mtu unaweza ukawa sema, mbona huyu mtu ananilisha hasara, lakini sitaki kumwacha. Nikitaka kumwacha naona ni kama hakuna mtu anayeweza kuziba hii nafasi. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unanungunika, lakini huwezi ukafanya maamuzi. Sasa nataka nikupe dawa siku ya leo, ili unakapokuwa imekutokea hii hali uwe mwepesi wa kumsahau yule mtu na iwe mwepesi wa kuachana na yule mtu. Fanya dawa moja, tafuta kitambaa cheupe. Ukishapata kile kitambaa cheupe ulicho kitambaa cha saizi tu ambacho ukishapata, kikate kile kitambaa. Ukisha kikata kile kitambaa, andika jina la yule mtu na herufi yake. Kisha andika, ifunge kwenye kile kitambaa. Ukisha kifunga kwenye kile kitambaa, wewe nenda katafute mgomba. Ule mgomba, uchukue mgomba uliozaa, mgomba ambao tayari umezaa. Ukishachukua ule mgomba uliozaa, ukate, unatoa kama ni ule mkungu, si tunataka ule mgomba, shina la ule mgomba unaukata kwenye kipande. Ukisha ukata kipande, chukua kata katikati, kata, usikate mpaka mwisho. Ukisha kata katikati, chukua lile jina ulilofunga la yule mtu, liandike, umeshaliandika jina lake, lipachike kwenye ule ufa uliokata. Ukishalipachika, nuiza maneno yako unayotaka kwamba mimi fulani bini fulani, huyu fulani kila siku ananijia kwenye ndoto zangu, simsahau. Wakati wote ninapokaa nakosa amani, nakosa raha, nakosa furaha, nakuwa namkumbuka huyu fulani bini fulani. Naomba nimsahau, naomba nimsafirishe katika moyo wangu, naomba nisimkumbuke, naomba nianze maisha mapya bila yeye, niishi bila yeye, nifanye biashara zangu bila yeye, nisimkumbuke, asinijie katika njozi. Na kama haya ninayofanya aliniendea kwa mganga au aliniendea kwa mtaalamu yoyote, basi hivi vyote navifungua kwa siku ya leo, navisafirisha hivi vitu visiweze vikarudi tena katika maisha yangu. Utakapomaliza, funga vizuri ule mgomba pale ulipopachika, chukua hata majani ya mgomba mwingine yale yafunge, ufunge ule mgomba vizuri. Ukisha ufunga ule mgomba, ina maana wewe nenda sehemu ya mto, nenda sehemu ya mto, na huo mto unaosafirisha, tupia ule mgomba, na ule mgomba hakikisha unasafiri. Hakikisha ule mgomba unasafiri moja kwa moja, unabebwa na yale maji. Jinsi ule mgomba unavyokwenda, unasema nenda fulani, nenda fulani, sitaki urudi katika maisha yangu. Ondoka fulani, ondoka fulani, usirudi na wala usigeuke nyuma. Sikuhitaji tena katika maisha yangu, wala sitaki mahusiano na wewe katika maisha yangu, iwe katika mwanga wala katika giza, sikuhitaji. Nenda, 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 nenda. Kwa hiyo ule mtu anakuwa anaondoka, anakuwa anaondoka, ule mgomba unatokomea. Basi utakapofanya hivyo, wewe geuka. Utakapogeuka usiende sehemu yoyote, ingia mpaka ndani kwako kwenye chumba chako, tulia. Ukishatulia, ina maana kaa kama lisali moja au masaa mawili, Toka, endelea kufanya mambo yako. Hutamuota yule mtu tena, hutamfikiria mtu tena, wala hutamuwaza yule mtu tena. Utamsahau. Kama alikuwa amekuloga, kama alikuwa amekufanya mambo mabaya, yatakuwa yameishia hapo kuanzia siku hiyo. Asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana rafiki zangu kwa elimu hiyo ndogo niliyowapa siku ya leo. Naombeni muendelee kusubscribe chaneli yangu ili muendelee kuwa marafiki na marafiki katika hii chaneli, na elimu inayokufikia hapo ikufikie kwa wakati. Na endelea kuwasiliana na mimi kwa namba ya 0784994048 ili moja kwa moja utampata Dr. Chikalamoto na atakusikiliza shida zako. Asanteni sana.